Kuhusiana na maandalizi ya msimu wa 2021-22 ndani ya KMC kiujumla yapoje mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri, na ukizingatia kuanzia Jumatatu ya wiki hii ilikuwa ni wiki yetu ya tatu, juma letu la tatu, kwa maana ya katika kipindi hiki cha maandalizi kuelekea katika msimu wa 2021-22. Na kimsingi katika majuma haya tumeshafanya maandalizi kwa asilimia kubwa, na of course ukiangalia wachezaji wanafanya kile kitu ambacho makocha wanawaelekeza. Kwa hiyo tuna imani kwamba ligi inakwenda kuanza Septemba 27 kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, lakini sisi kama KMC mchezo wetu wa kwanza tunakwenda kucheza ni Septemba 29 dhidi ya Polisi Tanzania ambao tunakwenda kucheza katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa kiujumla maandalizi mpaka sasa yanakwenda vizuri, na kwa asilimia 100 mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba yamefika maandalizi yetu. Kikubwa tunachosubiri ni tarehe 29 kwenda kuanza mchezo wetu rasmi, na tunahitaji kwenda kufanya vizuri licha ya kwamba tunafahamu ligi ya msimu huu kutakuwa kuna ushindani mkubwa, lakini pia hata aina ya mchezo ambao tunakwenda kucheza ni mchezo ambao kimsingi utakuwa na ushindani, kwa sababu cha kwanza tunakwenda kucheza ugenini, lakini pamoja na hivyo tulishajiandaa kisaikolojia na tukifahamu kabisa kwamba tunakwenda kucheza ugenini mechi ya kwanza na tunapaswa kwenda kufanya vizuri.
Kwenye mechi yenu ya kwanza mnadhani mtaanza na hesabu ipi? Kwa sababu msimu unavyoanza kunakuwa kuna hesabu kubwa.
Hesabu yetu sisi ya kwanza ni kwenda kutoka na alama tatu, no matter what, kwamba tunakwenda kucheza ugenini. Lakini pia sisi kama KMC katika msimu uliopita tunaangalia kwamba hatukuwahi kuwa na matokeo mazuri wakati tunacheza na Polisi Tanzania. Kwa hiyo kwa safari hii mahesabu tuliyokuwa nayo ni kwenda kuondoa hii kitu kwanza, kwamba kwa nini tukose matokeo mazuri tunapokutana na Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunachokwenda kukiangalia sasa hivi ni kwenda kuhakikisha kwamba Kino Boys tunaposema tumefanya usajili wa wachezaji aina ya Petrol plus pira spana, pira kodi, pira mapato, ni lazima tukalitumie vizuri katika uwanja wa Ushirika kuhakikisha kwamba zile pointi tatu muhimu ambazo tunahitaji kuzianza tunakwenda kuzipata. Msimu uliopita tulianza nyumbani na tulicheza mechi mbili nyumbani ambayo ilikuwa na Mbeya City na tukaja baadaye na Tanzania Prisons, na zote tulifanya vizuri tukaondoka na alama 6. Kwa hiyo safari hii tunakwenda kuanza na Polisi Tanzania, then tunarudi Tanga kucheza na Coast. Ni pointi 6 ambazo ziko nje mpaka sasa hivi tunazipigia mahesabu kuhakikisha kwamba zinasalia katika mikono ya timu ya Manispaa ya Kinondoni.
Uwepo wa Awesu Awesu, Sheva, Shikalo pamoja na nyota wengine ambao wamesajiliwa kwa msimu mpya inamaanisha nini ndani ya KMC?
Inamaanisha kwamba tuna kikosi bora, na sio kikosi tu bora, tuna kikosi bora zaidi ambacho kitakwenda kutupa matokeo mazuri. Ndio maana katika awali, kama umenisikiza vizuri, nimekwambia Kino Boys tumesajili wachezaji aina ya Petrol ambao kimsingi tunaamini kwamba tumesajili wachezaji wa type hiyo mahususi kwa sababu tunafahamu tunaenda kushiriki ligi ambayo itakuwa ni ngumu kiuhalisia. Kwanza timu zipo 16, so viazi zinashuka mbili direct. Kwa hiyo na sisi malengo yetu ni kwenda kufanya vizuri, kuona kwamba tunakwenda kumaliza katika nafasi tatu za juu. Lakini pia lengo kuu ni kwenda kuchukua ubingwa katika msimu huu. In case imetokea tofauti na hapo, ni lazima zile top 3 KMC nafasi mojawapo ni lazima tuchukue sisi. Kwa hiyo type ya wachezaji ambao tulikuwa nao na maingizo mapya haya ni kwamba yanakwenda kutupa fursa sisi kama uongozi kuendelea kujipanga zaidi, na kwa maana kuhakikisha timu inakwenda kufanya vizuri zaidi, na mwisho wa siku kile ambacho tunahitaji kukifanya kifanikiwe kwa asilimia kubwa.
Msimu uliopita nao wa 2020-21 mlianza mwanzo vizuri, lakini baadaye kidogo ikatokea kama kuyumba. Na hilo kwa msimu huu mpya mnalitazamaje kwa wanakino?
Ni kweli katika msimu wa kwanza tulianza vizuri, na pia tulianza vizuri kwa maana ya mechi zote ambazo tulikuwa tunacheza tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunafahamu nini hasa ambacho kilitukwamisha, na ndio maana safari cha kwanza tulikuwa na utulivu mkubwa sana katika kuhakikisha tunaboreshaje kikosi, kwamba ni wapi ambapo tunahitaji kupa maintain zaidi, lakini pia wapi ambapo tunahitaji kupaweka vizuri zaidi, kwa maana ya kuona yale makosa madogo madogo ambayo yalitukosea sisi kuwa katika nafasi nzuri katika msimu uliopita tunakwenda kuyafuta.
Na ndicho kitu ambacho tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunachotakiwa kusubiri sasa hivi ni kwamba ligi inakwenda kuanza Septemba 29 na mwisho wa siku tuangalie nini ambacho tunakwenda kufanya. Lakini kwa utayari na kwa asilimia ambayo tulikokuwa nazo, sisi tunaingia kwenye ligi ambayo tunajua kabisa kwamba kimsingi ni mapambano, tunakwenda kupambana. Na sisi upambanaji wetu hasa tunakwenda kupambana kuona kwamba kama klabu kile ambacho tumekikusudia msimu huu tunakwenda kukifanya na kukipa nafasi kubwa ya kufanikiwa kwa asilimia kubwa, tofauti na msimu ambao tumemaliza nafasi ya 5.
Pia kuna mechi kubwa ambazo zinaitwa dabi kwenu nyinyi wana Kino. Licha ya kwamba hazitakuwa ni mwanzo, lakini zipo. Na hizi mnazitazamaje na mnazifikiria kwa mbinu ya namna gani?
Sisi hatufikirii mechi ambazo zinaitwa dabi. Sisi tunachokifikiria tunakwenda kufanya nini katika msimu huu. Yaani leo eti ni tarehe 22 kama sijakosea, KMC eti tunaanza kufikiria kweli dabi? Hapana. Tunachofikiria ni michezo gani ambayo tunakwenda kufanya. Hiyo michezo yote ipo kwenye list. Tunajua tutakutana na timu, lakini hatuna ule uspecial kwamba sio tunakutana na timu gani, sio na timu gani. Sisi tunajiandaa kwa ligi nzima. No matter timu inayokuja wakati huo itakuwa ni timu ya namna gani. Tunakwenda kuanza na Polisi Tanzania. Tumefanya maandalizi ya kutosha na tunaendelea kufanya maandalizi mpaka kufikia tarehe 29 tuna kitu ambacho tutakwenda kukipata dhidi ya Polisi Tanzania. Hali kadhalika pia na mechi nyingine, lakini hatuwezi tukakaa tukaacha kufikiria ligi, tukaacha kufikiria timu tunazokutana nazo, eti tukafikiria mechi za dabi. Kwetu sisi hatuwezi tukazifikiria. Zaidi tunachokifikiria tunakwenda kufanyaje msimu huu kuhakikisha kila mechi, whether tunacheza tukiwa nyumbani uwanja wetu wa Machinjio au tunakwenda kucheza mkoani nje ya uwanja wetu wa Machinjio, ni lazima tuhakikishe tunakwenda kufanya vizuri.
Hivi lile pira spana huwa linakuwa lina posho kwa wachezaji au kuna kitu kingine ambacho wengi huwa hawakijui?
Kuhusu nini?
Posho kwa wachezaji au kuna motisha ambazo wao wanapewa mpaka wanapiga pira spana wakiwa ndani ya uwanja?
Wale wanatimiza majukumu yao kwa sababu kwenye mikataba ambayo wameingia na timu, timu inapaswa kufanya vizuri. Na ni nani ambaye ataiwezesha timu kufanya vizuri? Ina maana kwamba ni wachezaji wenyewe. Kwa hiyo wanachokifanya vijana wetu, wanajituma kwa sababu wapo KMC, wanatambua thamani halisi ya klabu ya Manispaa Kinondoni, nembo ya KMC FC wana Kino Boys, na ndio maana unaona wanafanya vizuri. Masuala ya bonus yapo, yaani ni kitu ambacho kiepukiki, ni kitu ambacho kipo, lakini huwa wao hawaangalii zaidi katika bonus kwamba tumeahidiwa bonus ndio tufanye vizuri. Huwa wanacheza mpira vizuri na kutafuta matokeo kwa sababu wanahitaji timu itoke katika nafasi tuliokuwepo na kupanda katika nafasi nyingine.
Neno kwa mashabiki wa Kino.
Zaidi napenda niwaambie kwamba sasa hivi kikosi kiko vizuri na tunakwenda sasa kwenda kuanza ligi Septemba 29 kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi ambapo KMC tutakuwa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania. Tunawahakikishia kwamba aina ya kikosi ambacho tumesajili katika msimu huu kitakwenda kutoa matokeo chanya na mwisho wa siku kufika katika yale malengo ambayo tumeyakusudia. Kwa hiyo zaidi ni wao waendelee kutoa sapoti kwa wachezaji, kwa maana kwamba kuona namna gani ambavyo tunawasapoti wachezaji wetu waende kufanya vizuri. Tunapokuwa uwanjani wajitokeze kwa wingi, kwa maana kwamba uwepo wao uwanjani unaongeza motivation kwa wachezaji kuhakikisha kabisa kwamba hapa sisi tuna deni la kuona kwamba ni lazima timu, lazima mchezo huu tufanye vizuri ili mashabiki waliokuja kutusapoti waondoke wakiwa na furaha. Kwa hiyo zaidi tunaambia kwamba hakuna kitu ambacho tutakwenda kuangusha. Tumejipanga kuchukua kila point ya mchezo ambao tutakwenda kucheza, whether tunacheza nyumbani au tunacheza ugenini. Zaidi waendelee kutupa support.
Kutakuwa kuna sera mpya au itatumika ile ile ya msimu uliopita?
Msimu huu tunaenda na ile ile pira spana, pira kodi, pira mapato. Wachezaji msimu huu tumesajili aina ya petroli. Kwa hiyo tunakwenda kuwasha moto. Kwa hiyo unaweza kuona petroli plus mapato plus kodi plus spana, nini ambacho kinakwenda kutokea.